Mungu ambao sinsia Yehova Jehova. This and it is innocent blood. And God, hiyo uchi itakuwa imefunikwa. Atakuwa kila mmoja ningeomba Yesu makofi.
Thank you. God bless you. Kwa majina na Osayo Rashid. Kiitwa Francis Osayo.
Na mimi nasema wale walifanya hiki kitendo wakutane na risasi. Na wanasemekana labda wako hapa wamejiwa kisingu babora barahona no kubabola babekubudinyu. Kama wewe unataka upone, ukimbie uende Uganda ama Tanzania nuanzishe church nuripenti. Lakini kama uko tu hapa Vihiga ama Kakamega ama Kenya, utakula risasi. Na mimi naomba commissioners, mkija hapa msianze kutuambia ile mimi tunajua. Nataka mtuambie, tunataka wanaume tunasikia wote wamekula risasi. Hatutaki kusikia maneno mengine. Hiyo risasi mlipewa kufanya kazi gani? Walikuwa hapa 16 na bunduki 16. Hata risasi moja haikutumika. Na watu wetu sita wamefanya nini?
Watu sita hawawezi kufa kwa kifo kama hii, na wewe kama waziri huwezi sema pole. Huwezi simama kwa radio ya free na useme pole. Huwezi andika kwa gazeti useme pole. Sisi kama jamii hatuna furaha. La pili, kweli tunataka askari wetu waishi vizuri. Lakini hiyo policy ya kusema askari atoke kwa kambi aende kuishi mahali pengine, hiyo policy sisi tunataka askari warudi kwa kambi, kwa sababu hatujafikia hiyo kiwango ya wao kukaa mahali wako. Wewe unaenda kukaa kwa boma ya mtu, yeye ndio landlord wako, kijana yake ni mhalifu, anajua vizuri umeenda kulala, si yeye atatoka aende uhalifu?
Lete ile dhambi ya kutukuza mtu mwingine bila kufanya kazi yao. Members of the security forces, I salute you. Namtukuza, lakini try as much as possible kurekebisha.
Kwamba ho revenge. Revenge ni nini? Ukiangalia vile hawa wazee waliuawa, watu wenye wameua wazee, security forces are professional killers. Waliwaua kwa system fulani. Kwa hivyo hiyo iwezi kuwa tu revenge. Na hata ukitafuta revenge, unaweza toka tu upate ule mama amekaa pale na urevenge kwa huyu mama. Hapana. So this is more than meet the eye. I want to remove your theory from simple revenge to serial killing by an organized gang. Ama kizungu ni hamsikii, my friends. And it should worry you more. Hii inatakana iwe inawapatia msilale kuliko even any one of us here. Sababu hawa ni watu ambao waliua wazee kwa system fulani. So lazima mfikie hao watu, hao watu washikwe, wakishashikwa nao pia wauawe na mtuletee ripoti, my friend.
Patrol anatembea. Ni kitu cha huzuni sana kupata hii mili asubuhi imetapakaa pale, na matinyu sana. Hata sisi huko Kakamega tutaenda huko na Baholo, tunasikia huko tena kuna wengine werevu, tuone wale walifanyia hawa hiyo maneno, haki itendeke. Tutaenda juu chini kwa njia zote, ama namna gani?
Majangili gani hawa walifanya kitendo hiki cha unyama waweze kushikwa wote, so that waajibike kwa unyama ambao wameutenda. County Commissioner ametuambia wameshika 18 na bado wengine wako kule nje. We want all these idiots to be arrested. Na naunga Mheshimiwa Wetangula mkono sheria ya kusema majangili kama hao wafungwe kwa jela, tuwalishe, Na pesa yetu ambayo tunalipa ushuru wanalishwa huko ugali. Hawa wauliwe. Lazima turudishe sheria ya kuua watu ambao wanafanya unyama kama huu. Mheshimiwa Wetangula, you are a senior lawyer. Wakati nilileta mswada katika mchango wako, ukasema wewe kama senior lawyer utaleta mswada ili turudishe sheria hiyo ya kuua majangili kama hawa.
Yule aliua kijana hapa anaitwa Inonda. Mwenye Khaniri amesema, na alipoleta hoja nilichangia. Nilikuwa namjua, nilimuona Taita Taveta. Ako bado kwa uniform ya polisi. Na hapa tuliambiwa amefutwa. Sisi tunataka kuhimiza serikali. Na mama, nimesikia ukiongea hapa sana. Kazi ya serikali kuu si kulalamika, ni kufanya kazi. Kama nyinyi viongozi wa serikali kuu mnalalamika, mwananchi wa kawaida atasema nini? Mama, ungetuambia hapa tumeshika hawa, tutashika wengine, tutafanya hili na hili na hili. Revenge or no revenge, crime is crime.
Hao maaskari lazima wapotee kutoka Kilingili. Na tukasema hata hatutaki tuwaone Vihiga ama Kakamega, waende kabisa. Kitu cha pili, baliwo mbale no.
Hawa watu ambao wameshikwa hatutaki warudi nyumbani, wamepatiwa bond, wakae huko huko, kwa vile wakirudi, kama wanarudi na sisi bado tuko na uchungu. Ni kitu gani itazuia watu na pia kulipiza kisasi? Iko kitu itazuia watu? Kwa hivyo hawa watu wakae huko, kama atapatiwa bondi watafutiwe mahali wataenda kukaa na wasirudi hapa.
Tuna 42 brothers ambao ni vijana tu ambao wameamua kutisha maisha ya watu, wengine kuua watu. Na security forces wakasema hayo mambo watafuatilia. Tulikaa karibu wiki tatu, nikasikia watu wawili wameuawa hapa Khwisero, na hao hao wamesema ni 42 brothers. Haya tena imetendeka hapa hapa. Huwezi kujua ya kesho itatendeka wapi. Kwa hivyo serikali, security iko mkononi mwenu. Ni jukumu lenu kuona ya kwamba wananchi wanaishi kwa amani, kwa sababu kama hatuna amani yoyote katika nchi yetu, katika kaunti zetu, hatuwezi kufanya maendeleo yoyote.
Usiku huo wewe ulimuona yule aliangamiza maisha ya